Na tuendelee na taarifa zetu kwamba wakazi wa Kongowea waliufukua mwili wa mwanamke uliozikwa katika njia isiyoeleweka katika makaburi ya Kongowea, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa.
Na mwanamume kwa jina Collins Okoth akiandamana na watu wengine waliuzika mwili wa mkewe Mary Mwende wakitumia gari lisilokuwa na nambari za usajili.
Na polisi wamewakamata watu watatu akiwemo Collins Okoth na Francis Mtalaki alikuwepo. Hii hapa taarifa yake.
Katika makaburi ya Kongowea eneo bunge la Nyali, kizaazaa kilizuka baada ya wakazi walioshuhudia mwili wa mwanamke unaodaiwa kuletwa kwa gari lisilokuwa na nambari ya usajili kwa mazishi ambayo yanadaiwa kuhudhuriwa na watu wanne pekee.
Hilo jambo limefanya mpaka hata wamama wenyewe ukiangalia hapa wamama wameshtuka, na ambapo alikaa kama alikuwa mgonjwa kidogo hivi.
Na mimi nikauliza manispaa hapa ndani, akaniuliza akaniambia mimi haya mambo sijui.
Kilichowastajabisha wakazi ni kuwa marehemu alizikwa katika kaburi lenye kina kifupi mno ndani ya gunia.
Sasa hiyo mattress ndio wameweka wakatandika wakamwekelea, alafu akaekwa akafunikwa na ile shiti, alafu akamwekea mchanga.
Kadhalika, wahusika hawakufuata kanuni na taratibu za mazishi katika makaburi haya.
Kwa hivyo wale wamekuja tu wakatoa mchanga juu kidogo na wakaekelea maiti juu ya maiti nyingine hapo.
Waliokuwa wakiendesha mazishi hayo wamekamatwa na maafisa wa polisi kutoka Nyali kabla ya wakazi kuamua kuufukua mwili huo. Kamanda wa polisi eneo la Nyali, Daniel Masaba, amesema kuwa na nikimnukuu, tumeanzisha uchunguzi kwanza kubaini chanzo cha kifo na kuwa waliokuwa wakiendesha mazishi hayo hawakuwa na kibali. Kwa sasa tunawazuilia kwa uchunguzi zaidi.
Maiti imeletwa na gari ambalo linakaa la kifahari, gari kubwa. Kwa hivyo haiwezekani kwamba ana uwezo wa kukodisha gari kubwa la kifahari na ashindwe tu kwamba kumsitiri maiti ipasavyo.
Walinda usalama walichukua mwili wa marehemu na kuupeleka kwa makafani ya Makadara kwa uchunguzi zaidi. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.